Zumaridi amebeba msalaba, tena amesulubiwa, amebeba dhambi za dunia nzima mtawala. Ile damu yake manukato, ile damu yake yatakasa, ile damu yake manukato, ile damu yake yatakasa.
Zumaridi ameubeba msalaba na tena amesulubiwa. Wimbo mzuri kabisa ambao tumeanza nao leo. Mtazamaji, karibu tena ndani ya ZumaridiNews TV. Kama kawaida, mi naitwa Abigail Joseph na siku ya leo tumepata neema ya kuwa naye mtunzi na mwimbaji wa wimbo huu wa msalaba. Natamani kufahamu msalaba alioubeba Mfalme Zumaridi ni msalaba wa aina gani? Niko naye hapa, atajitambulisha kwa majina yake, then tutajua mengi zaidi kuhusiana na wimbo huu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nakushukuru sana mtangazaji. Kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi aliyenipa neema siku ya leo kuniwezesha hata kuongea ndani ya ZumaridiNews TV. Kwa majina yangu naitwa Janet Kadoke, namtumikia Mungu kupitia uimbaji chini ya imani ya Mfalme Zumaridi, na pia mimi ni nabii ndani ya kanisa la Mfalme Zumaridi.
Haya, mtazamaji, kwa kifupi huyo ndio Janet Kadoke, mwanadada ambaye sauti yake unaisikia kwenye background, sauti fulani nzuri wanasema ya kumtoa nyoka pangoni. Sasa mi nataka kujua mengi zaidi kuhusiana na wimbo huu wa msalaba, kwamba Zumaridi aliubeba msalaba na amesurubiwa. Unapozungumzia msalaba, ni msalaba wa aina gani? Unaweza kutufafanulia?
Yes, asante kwa swali lako zuri. Msalaba ambao nilikuwa naumaanisha kwenye huu wimbo sio msalaba ambao unaonekana hivi kimwili, ule wa kuchonga, hapana. Nilimaanisha amebeba msalaba kwa maana ya kwamba Mfalme Zumaridi yeye kama yeye amepewa kazi kubwa sana kuibeba dunia ili kuifikisha katika ufalme. Kwa hiyo mzigo alioubeba ni kwamba anajitahidi sana kuiombea dunia. Huo ni msalaba ameubeba kwa habari ya dunia. Umeona? Anajitahidi sana kurekebisha tabia ambazo hazina utukufu mbele za Mungu, kwa mfano ulevi, uzinzi. Kwa hiyo yeye amebeba msalaba kusimamia kweli na kuijuza dunia kwamba hapa hamwendi sawa, hapa mnaenda sawa. Yaani yeye sasa amesimama kuieneza kweli duniani kwa wanadamu, kuwafikisha katika ufalme. Kwa hiyo mimi nimeona ni mzigo mkubwa ambao ameubeba, ndiyo msalaba niliokuwa namaanisha ndani ya wimbo huu.
Hiyo ndio tafsiri ya msalaba, mpenzi mtazamaji.
Oh, nimeuona upendo, upendo wa kimbingu, upendo usio na mfano wowote kwangu. Oh, nimeuona upendo, upendo wa kimbingu, upendo usio na mfano wowote kwangu. Amepigwa, ameteswa kwa ajili yetu, amepigwa, ameteswa kwa ajili yangu. Ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni, oh, oh, ni huzuni.
Sasa kabla ya kwenda mbele zaidi, tukumbushe kwanza, huu wimbo wewe uliutunga mwaka gani, na wakati unautunga sasa lengo lako haswa lilikuwa ni lipi?
Asante. Wimbo huu nimeutunga mwaka 2020 mwezi wa 5 tarehe 7. Lengo la huu wimbo nilitaka niwajuze kwamba kuna mtumishi ambaye amekuja duniani kwa habari ya kubeba shida zenu ili kuzifikisha kwa Mungu aliyembeba. Lengo langu hasa lilikuwa ni hilo.
Mtazamaji, nadhani tutakuwa tumeelewa, tumefafanuliwa zaidi kuhusiana na huu msalaba ambao Mfalme Zumaridi aliubeba, lakini na lengo la mwandishi na mwimbaji wa wimbo huu lilikuwa ni kuijuza dunia juu ya kile ambacho amekibeba Mfalme Zumaridi.
Ile damu yake manukato, ile damu yake yatakasa. Iwe uzinzi, yeye amepigwa. Iwe ulevi, yeye amepigwa. Iwe uongo, yeye amepigwa.
Zote yeye amepigwa, yote dunia isamehewe, yote watu wasamehewe.
Lakini tukisonga mbele zaidi, sasa umefafanua sasa kwa undani zaidi kuhusiana na huu msalaba kwamba iwe ulevi, Zumaridi amepigwa, iwe uzinzi, Zumaridi amepigwa. Sasa na sisi huko nyuma tumekuwa tukisikia kwamba Yesu alimaliza pale msalabani. Kwamba yote aliyamaliza na dhambi za wanadamu. Na kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba bwana, mimi hata nikitenda dhambi tayari Yesu alikufa kwa ajili yetu. Hebu sasa tutolee ufafanuzi zaidi tofauti ya ule msalaba wa Yesu na msalaba wa sasa.
Asante. Kwa mimi sasa ninavyoamini na imani ambavyo nimeipokea ya Mfalme Zumaridi, Yesu alifanya kazi kwa wakati wake, aliwapambania watu kwa wakati wake. Na kwa wakati huu Mfalme Zumaridi yeye amepewa agano kwa wakati wake mwingine. Umeona? Kwa hiyo msalaba aliokuwa ameubeba Kristo ambaye ni Yesu sio msalaba ambao ameubeba Mfalme Zumaridi kwa sasa. Lakini Mungu ni yule yule aliyetenda kazi kwa Kristo.
Pamoja na ufafanuzi huo kwamba Yesu yeye alikuwa anawakomboa watu katika wakati ule, na sasa tuko katika agano jingine ambalo Mfalme Zumaridi ndo amepokea kijiti hiki. Mfalme Zumaridi tunafahamu kuna mambo mengi anapitia, changamoto nyingi sana ambazo anazipitia, na kama tunavyofahamu kwa hivi sasa ana kesi na yuko gerezani. Sasa huu msalaba uliokuwa unauzungumzia pia unagusa pia haya ambayo anayapitia Mfalme Zumaridi.
Ni kweli msalaba ambao nilikuwa nazungumzia yanahusu pia ambayo yanaendelea sasa kwa Mfalme Zumaridi. Maana ni mtumishi ambaye yeye kila anachokifanya bado hakionekani ni sahihi kwa watu. Maana injili ambayo yeye amekuja kuieneza ni mpya kwa wanadamu. Umeona? Hivyo inabidi aukubali msalaba wa matusi, aukubali msalaba wa kunyanyapaliwa, msalaba wa kuaibishwa, msalaba wa kukataliwa. Umeona? Huo ni msalaba pia kwa wakati huu. Kwa huu wimbo pia unagusa sio tu kwa zile tabia za wanadamu, hata maisha ambayo anaishi Mfalme Zumaridi kwa sasa. Na lengo la Mfalme Zumaridi kubeba msalaba ni kupeleka roho zote mbinguni.
Labda Janeti utuambie sasa maisha anayoishi Mfalme Zumaridi kwa hivi sasa. Tunashuhudia kwa hivi sasa yuko gerezani, kuna kesi zinazomkabili, huduma imefungiwa, tunasema kanisa limeparanganyika, lakini Mfalme Zumaridi bado anaendelea kuonyesha kwamba yeye ule uungu wake, yani ni tunaweza kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye yani haogopi, hajali. Labda pengine angelikuwa ni mtu mwingine akisema, bwana ninaacha, kwani ni nini, ninaweza nikaacha. Unadhani sasa ni kwa nini Mfalme Zumaridi pamoja na mateso anayopitia, dhihaka, matusi, lakini bado anaendelea kuubeba msalaba huu? Nini haswa ambacho wewe ulikiona hata katika utunzi wako?
Kwanza, Mfalme Zumaridi ni chaguo la Mungu Baba. Mfalme Zumaridi ni chaguo la Mungu Baba. Hivyo Mungu amependezwa naye kumtumia kwa wakati huu. Kwa habari ya kukataliwa, naweza kusema kwa dunia nzima sio mtumishi wa kwanza ambaye ametumiwa na Mungu kukataliwa. Kumbuka kwamba kweli ya Mungu kupenya ndani ya wanadamu sio kirahisi. Hivyo lazima upitie majaribu, lazima upitie changamoto. Hata ukilinganisha katika kipindi cha Kristo, yani Yesu, alipitia majaribu ambayo anayapitia sasa hivi Mfalme Zumaridi. Alikataliwa, hawakumwamini kama ana Mungu ndani. Alikataliwa, alinyanyaswa, alifukuzwa maeneo ambayo alikuwa anahubiri Injili. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni wakati wa Mungu na yeye atatenda na Mfalme Zumaridi, na watu watashuhudia matukio mbalimbali kupitia ungo aliyoubeba, hata kupitia kukataliwa kwake. Majaribu hayana budi kuwepo.
Amina mtumishi kwa ufafanuzi huo. Sasa kati ya jambo ambalo ningependa pia nilizungumze na wewe ni kwamba pamoja na kwamba Mfalme Zumaridi anapita katika mapito haya ambayo anapitia, yuko gerezani na changamoto zingine ambazo tunazifahamu, tumekuwa tukizieleza katika vipindi vilivyopita. Wewe kama mtumishi wake, Pia kuna mambo mengi sana ambayo yanasemwa juu ya Mfalme Zumaridi kwamba imani yake anachokiabudu sio Mungu, pengine anatumika labda na Freemason na vitu kama hivyo. Hebu tushuhudie, wewe ulimfahamu vipi Mfalme Zumaridi na una neno gani sasa la kuweza kutetea uungu wa Mfalme Zumaridi na umetumika kwa muda gani?
Kiukweli mpaka kumtukuza Mfalme Zumaridi mbele za wanadamu hivi, kwa kweli Mfalme Zumaridi ana Mungu ndani. Mimi amenitoa mbali mpaka kufikia hatua ya kuanza kumtukuza Mungu ndani yake. Mimi nimekuja kwa Mfalme Zumaridi na matatizo mbalimbali, nimekuja na magonjwa, nimekuja na laana ambazo zilikuwa zimenifunga. Amenifungulia kwa kweli mpaka kufikia hatua ya siku ya leo. Nisingekuwepo. Amenivunjia mauti mbalimbali, amenivunjia magonjwa mbalimbali, mpaka leo hii natembea, nasimama, namuimbia, namtukuza. Kwa kweli sina budi kusema kwamba yeye ni Mungu kwangu, maana amenitolea matatizo niliyokuwa nayo. Kuna watu wengine wanateseka na magonjwa kule hospitalini, tunawaona, lakini mimi leo hii nimepata uzima, nimepata uzima kwa Mfalme Zumaridi.
Maneno yanayosemwa juu ya Mfalme Zumaridi yamewahi kukukatisha tamaa? Yamewahi kukuvunja moyo, labda hata ukatamani kutoka katika imani?
Yaani maneno ya watu kwangu mimi hayajafanyika chanzo cha kuniondoa mimi kwa Mfalme Zumaridi, ila ndio yamefanyika kuniinua na kunipa ule ushujaa kupitia maneno na matusi ya watu. Maana naamini Mfalme Zumaridi ana kitu ambacho wanadamu watakuja kushuhudia kwamba kumbe hawa watu kweli walikuwa wanasadiki Mungu ndani yake. Mimi naweza kusema kwamba Mfalme Zumaridi pia amenitoa mbali, maana nilikuwa nimejaa dunia sana. Nimejaa dunia yani kiasi kwamba Mungu ndani yake Mfalme Zumaridi ndo anatambua ukweli wangu. Maana yote siwezi kuyaongea. Nilikuwa mtu wa kupenda nyimbo za dunia, nilikuwa napenda sana kuimba mziki wa kidunia. Kuna wakati hata nilikuwa naenda Bongo Star Search. Nilikuwa naenda Tusker kwenye mambo ya muziki. Najaribu tu kutafuta pa kupenyea, lakini nilikuwa na kiu yani ya kuimba. Lakini kwa kipindi hicho nilikuwa naimba nyimbo za Bongo Flava, najitahidi na mimi niweze kutoka kimaisha. Kwa sasa namshukuru Mfalme Zumaridi amenitoa huko, maana nilikuwa wa ajabu pia hata kwenye mavazi nikivaa kwa kweli mimi mwenyewe najishangaa sasa hivi hata ninavyovaa, yani ninavaa kiheshima, sio ambavyo nilivyokuwa navaa duniani, nguo za ajabu ajabu. Kwa kweli amenitoa mbali. Kwa hiyo hata watu ambao wanamtukana Mfalme Zumaridi mimi nawashangaa sana, kwa sababu vijana wengi ametuokoa, ametutolea ule udunia, mambo ya mitaani, mambo ya uzinzi, mambo ya ulevi, mambo ya ukahaba, mambo ya yani mambo mengi ametutolea hayo. Yani mpaka kufikia hatua wewe ya kukutuliza kwa Mungu na kuanza kumwimbia Mungu sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Mimi naweza kusema hivyo. Kwa mimi namtukuza Mfalme Zumaridi, yani kafanyika kuwa Mungu kwangu kupitia mimi alivyoniokoa, kupitia mimi alivyonitoa kule duniani na kuniweka katika uwepo wake wa kimungu na kumtumikia.
Una neno gani la kuambia watu ambao mpaka leo hawajamwamini Mfalme Zumaridi na kazi yao kubwa ni kudhihaki kutokana na kuongea habari ambazo hazipo?
Yaani kwa wanadamu dunia nzima naweza kusema kwamba wangeshuka na kufuatilia Mfalme Zumaridi kwa kina zaidi.
Naam, mtazamaji wa ZumaridiNews TV, tuseme asante kwake Janet Kadoke kwa kutupa nafasi ya kuweza kuwa na sisi leo kwenye kipindi chetu, lakini zaidi tumshukuru baba yetu Mfalme Zumaridi ambaye tunaweza kusema ni kwa neema yake tu tumeweza kufanya kipindi hiki.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.